Hii itatupa moyo kutoa fedha nyingine nyingi zaidi ili TARURA mkajenge barabara nyingi zaidi. Wananchi wana shida sana. Wana shida sana, kwa hiyo naomba sana uwezo wa kutumia hizi fedha uwepo, sio tu kutumia lakini na kazi ifanyike. Nizisihi pande zote zilizosaini mikataba hii, mikoa na wakandarasi, miradi yote itakayosainiwa katika maeneo mengine nchini itakayokuja baadaye baada ya hii kumekusainiwa, yakafanywe kwa weledi na kwa kuzingatia masharti ya mikataba kama nilivyosema iliyosainiwa. Nalisisitiza hili kwa sababu barabara zikiboreshwa zitaleta unafuu kwa wananchi katika usafiri na usafirishaji wa bidhaa, lakini pia huduma za kijamii na kiuchumi kote vijijini na mijini zitaimarika. Na huu ndio ustawi wa taifa letu. Tunawatia unyonge wananchi. Mjamzito anataka kwenda kujifungua, barabara hakuna. Inabidi ajifungue, ahudumiwe na mganga, nani, mkunga wa kienyeji. Mambo mengine complications zinatokea, hajui, tunapoteza watu. Watu wanataka kuvuka na bidhaa kwenda kwenye masoko yenye bei kubwa, haiwezekani. Wengine wana safari zao, mto unawazuia, mvua zimenyesha, kumeboromoka, haiwezekani. Lakini jingine nalotaka kusisitiza, lakini nadhani nitalisema mbele, ile teknolojia mbadala ya kujenga barabara zetu. Nitalisema baadaye. Hapa nataka nisisitize hayo kwamba kazi ikafanyike kama tulivyokusudia. Huko nyuma nilishawahi pia kutoa maelekezo kwa TARURA kutumia teknolojia na hili sasa mbadala zilizopo kwa ajili ya kuboresha barabara hususan vijijini ili kuondokana na barabara za udongo na changarawe. Jamani, huko nyuma kila mwaka mabilioni ya fedha kwa yanatoka yanaingizwa kwenye barabara. Mvua ikija mwakani yamebomoka, mabilioni yamekwenda. Tunatoa nyingine pahali pale pale panarekebishwa. Mvua ikija tena mwakani kumebomoka. Hatuendi mbele. Sisi kazi yetu huko huko tu maintenance, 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 maintenance. Wakati teknolojia za kufanya barabara hizi zinazojengwa sasa ziishi miaka 10, 15 ipo. Kwa nini tusitumie? Nafurahi leo kwamba zimetambulishwa kampuni mbili hapa wanaokuja na teknolojia mbadala ambayo imejaribiwa na tunaangalia uhimilivu wake. Kwa hiyo mimi nisisitize sana kuelekea kwenye teknolojia mbadala ili barabara hizi tukijenga leo tupate angalau miaka 5, 6, 7 kabla kufanya maintenance. Vinginevyo tutakuwa tunamimina pesa kila siku hapo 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 hapo, hatuendi mbele, hatupati maendeleo. Nadhani kama mnahisi ninavyohisi mimi, wakandarasi mtakwenda kufanya kazi nzuri. Kwenye maelezo ya waziri wa nchi TAMISEMI nimesikia kuwa mmepeleka andiko ofisi ya mwanasheria mkuu, na mwenyewe yuko hapa na kasikia. Na niombe sana basi ofisi ya mwanasheria mkuu kuharakisha hili suala la teknolojia. Tulitizame vizuri, kama linatufaa, mikataba iko sawa, itoke haraka ili tukajenge barabara zetu katika kiwango hicho. Lakini pia nimuombe, nimtake waziri wa fedha na wewe ujihusishe kama kwenye hili. Inawezekana kabisa katika bajeti tunayotoa leo haikuzingatia teknolojia hiyo, lakini kuna maeneo ambayo yanahitaji teknolojia hii. Kwa hiyo tuangalie mifuko yetu jinsi tunavyoweza kuwa flexible yanapokuja mahitaji, na sisemi wakandarasi mje na mavariation, hapana. Pale kwenye haja ya kweli serikali tuwe tayari, na baada ya kuthibitisha kwamba kweli kuna hizo variation, basi serikali tuwe tayari ili tujenge barabara ambazo au njia ambazo zitakaa. Wakati nazunguka kwenye ziara, kuna mtu alikuwa anatoa taarifa ya maendeleo kwenye eneo lake, akanambia sisi huku tuna barabara moja na njia tatu. Kamuuliza barabara na njia tofauti yake ni? Akanambia barabara ni yale makubwa yale yenye na mataa ya barabarani yenye mitaro pembeni, lakini sisi tuna njia tu za kupitisha bidhaa zetu. Nikamwambia sasa shukuru hata hizo njia umepata. Kwa hiyo hizo njia huko zende zikajengwe Kwa mambo mazuri. Lakini nataka niseme moja kabla kumalizia. Serikali tumetafsiri neno priorities. Huko nyuma tulikuwa tunasema priorities, lakini zinakwenda kwenye ngazi hii ya juu, macro, kwenye uchumi wa juu, uchumi wetu huku sasa. Lakini nadhani tumekubaliana kubadilika sasa. Priorities zetu, vipaumbele vyetu sasa ni kwa wananchi. Na ndio maana tumeongeza fedha kwenye sekta za uzalishaji, kilimo, tunakwenda kwenye irrigation, tunakwenda kwenye uzalishaji wa mbegu, tunakwenda kwenye research, tunakwenda kwenye ruzuku, ili tukamguse mwananchi kule chini. Akifanya vizuri, akiongeza mapato, huo sasa ndio uchumi wa kweli, unatoka chini unakuja zake juu. Lakini tumesema pia fedha zetu za bajeti zikajenge barabara za mwananchi tuliyemwezesha kulima kule chini. Akisha kulima mazao yatoke kule yaweze kufikia masoko, mkulima apate bei nzuri ili naye ajijenge kutoka chini aweze kuja juu. Hiyo sasa ndiyo kipaumbele chetu. Hatusemi tunaacha vipaumbele vya kitaifa huku juu, hapana, tunakwenda navyo, lakini kipaumbele cha kwanza ni mwananchi kule chini. Kwa twendeni tukawajengee wananchi miundombinu. Lakini kwa nini tumefikiria hivyo? Wakati tunakwenda kwenye mizunguko ya kampeni mwaka 2020, maeneo kadhaa, na wakati ule maeneo mengine yalikuwa yana mvua, unaambiwa daraja limevunjika, lilikuwa hivi, limevunjika, na pengine lilijengwa tu daraja, lakini viwango vya daraja lenyewe haviridhishi kabisa. Pesa imetoka, watu wamegawana fedha, na ile ndogo iliyobaki basi likenda likabumbwa bumbwa daraja hapo, likawekwa na watu wakaselebrate daraja limejengwa. Kumbe mvua moja daraja limemongonyoka, limeangukilia mbali, hakuna daraja. Wanafunzi wanashindwa kwenda shule, tumeyakuta. Wajawazito wanakufa njiani, tumeyakuta. Mbaya zaidi nilichokiona, na mara nyingine nikaona kwenye TV, maeneo mengine ya mito watu wanashindwa kuvuka, vijana wanajiajiri, wana matangi. Mtu anatumbukizwa kwenye tangi, kisha tangi linasukumwa linasukumwa mpaka upande wa pili, umefika shuka, unalipa pesa ya watu kama ni 1000 au 2000, lakini umeshavushwa. Sasa binadamu kamtie kwenye tangi, unafunika, akifika amekufa. Kila mtu na uwezo wake wa pumzi, si ndio? Tangi kabisa la bluu lile, anaingizwa mwanadamu, anafunikwa, linasukumwa na watu wawili, linafika juu, umevuka, unatolewa, unalipa, unakwenda. Hii sio Tanzania tunayoitaka. Twendeni tukajenge madaraja, watu wavuke, shughuli ziendelee, wakulima walime, wanaokwenda hospitali waende, wanaokwenda shule waende, shughuli za wanadamu ziendelee. Kwa niwaombe sana ndugu zangu na Bwana Sefu ndugu yetu, nenda kasimamie hayo. Jengine.